Hello good people, karibuni sana. Guys, where there is this sad story. Imagine mtu wenu amepotea for 3 good years. Okay? Mmekuwa mnamtafuta without knowing alienda wapi. Only to receive a call ati mwili wa mtoto wenu umekuwa mochari for more than 3 years. Okay? So guys, sikizeni hapa. Okay, this is guy by the name Karangu Muraya. Amepost hii video, amepost this story and the photo. Akasema, "I have seen so many people asking question of why the body of Jane from Ndia constituency, Kirinyaga County has been lying on the morgue for the last 3 years from 2023. Jane was hit by a speeding car at Ruiru Kihunguro, which left her half dead. The driver ran away. The driver ran away. She was taken to KU Referral by police, where she was received at the accident and emergency unit, and the treatment started immediately. The hospital reported at Ruiru Police Station with the help of her identity card that was inside her trouser pocket. Okay. The officer in charge of Ruiru tried to trace the family of Jane at Kirinyaga, but unfortunately they have reported to us that they didn't find the family." Hey, watu wangu. Imagine. At that time, Jane was continuing to receive treatment at the hospital, and after 2 weeks, on 17th December 2023, Jane rested. From the time of dismiss, the hospital continued to search for the family and the extent of gazetting the unknown person, but the family didn't see it. Okay. On 1st March 2026, area assistant chief happened to visit the same hospital, and after some conversation with the doctor, he introduced himself, and by God's grace, the same doctor was the one who attended Jane, and he went to his archive and brought a file of his unknown patient. The chief immediately recognized Jane Wangari, who the family had been searching. Okay, the family have been searching for 3 years in vain. Family went to the hospital and recognized the body of the daughter, Jane. On this day, the family was informed that the immediate, the both family was informed that both medical and morgue bill was more than 2 million. The family told the 2 million. The family told the morgue, told the 2 million. The family told the family that they can't afford. Hapo amechanganya. So, but I think the family told the facility or whatever that they couldn't afford the bill. The family requested to waive and it was viewed to 8 880K. Okay. We guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. We guys, watu huwa wanaona na macho. Like imagine you have been looking for your loved one for 3 good years, watu wangu, miaka mitatu, only to receive that call ati mpendwa wenu amekufa, okay, ama aligongwa na gari akaenda hospitali akakaa 2 weeks, alafu kutoka hapo akakufa. Amekuwa kwa morgue for good 3 years, watu wangu. Alafu sasa mna receive mwili ya mtu mwenye amekufa, and in top of that mna receive na hospital bill yenye iko 2 million watu wangu, 2 million niambie. Eh? Yani hata ni pale mnasikia kama mnaweza chizi. Mnaweza chizi. But guys, mimi nikiangalia hapa, ai, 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 hii hospital I think pia walifanya vizuri. Juu sometimes nasemanga heri mpate mtu wenu mumuzike, ha? Kuliko mkae hamjui mtu wenu alienda wapi, hamjui kulihappen aje, hamjui nani alimuua, hamjui kama alikasirika, hamjui kulienda aje, ikafika amepotea. Okay guys, I remember kuna familia moja hapo jirani yangu and au watu their son alikuwa amepotea, na ile time yenye alipotea alikaa like tuseme 5 to 6 years kama familia inamtafuta. So familia walikuwa wanafikiria kijana yao alikasirika na akaenda kabisa, okay? Lakini watu wa, okay, mamake alikuwa anasema I couldn't think hiyo ni kitu yenye ingemfanya akasirike sana, okay? Juu it was a conversation between teacher, primary teacher. Hiyo time alikuwa ashatoka primary akaenda high school na akaenda university. So akiwa university akakuwa anatumia dawa za kulevya and guys na bangi. So unajua tu ukiwa ushago ujue ama usikie mtu anatumianga bangi, kitu ya kwanza si saa kama saa hizi hizo time like tuseme kama about 15 years ago, ungesikia mtu anatumia hizo vitu like yani kila mtu hata alikuwa anaogopa, okay? Juu hazikuwa na nini nzuri, si kama saa hizi. Saa hizi guys, hata unatoka, mi hata hapa saa zingine nasikianga bangi imenuka kutoka huko. Nimekaa tu hapa kwangu nasikia bangi inanuka kutoka huko kwa barabara. So hiyo time bangi yani ilikuwa a big deal kusikia mtu anavuta bangi. So mamake akaenda akaongea na head teacher wa shule yenye huyo kijana alikuwa anasoma, akamwambia mi mtoto wangu, juu sasa unajua alikuwa mwelevu sana and the head teacher alikuwa anafuatilia, okay, ni kawaida tu ule student mwenye amekuwa ana perform vizuri lazima mwalimu anafuatilia huo mtu anaenda aje, ana perform aje, amefika wapi. And the moment the head teacher alisikia hivyo, aliamua amuite shule primary. Sasa ashatoka saizi yuko university, akaamua amuite. So wakiongea pale huyu mwalimu sasa akamkataza mambo ya bangi, okay? Kijana alikasirika na kukasirika kwake alikuja akamuongelesha mamake akamwambia, yani umenifanya vizuri sana, mbona ukaenda kuongea mambo zangu huko? So akatoa ile ukali kwa mamake, okay? Na hivyo ndivyo kijana alienda. Sasa venye alienda, alirudi shule, alienda na hakurudi. And from that point wazazi sasa wakakuwa they are like, huyu mtoto alikasirika juu nilimwambia mwalimu ama ili happen aje, okay? And that's how huyo kijana alispend 6 years kama hajafika kwao nyumbani. Kijana acha nani, acha watu wakakufa, hakuna mtu anajua yuko wapi, ye mwenyewe hata hajui watu wamekufa kwao. Kukakuwa na mambo mingi na happen hapo nyumbani, lakini familia iliendelea kumtafuta. Wameenda kwa mochari zote, wanashinda Nairobi wakimtafuta kwa street. Yani kila mtu, hata mimi ningeenda tu nione mtu ni kama anamfana, hata maybe amekuwa mwenda wazimu, ilikuwa inabidi sasa unamwangalia vizuri, ama in case uone ni kama yeye, inabidi tu hata unapigia familia. And they familia ilimpenda sana, so familia ilikuwa wanakuja kumwangalia. So after 6 years ndio huyo mtoto aliamua ye mwenyewe aende nyumbani, na akafika nyumbani na wakaenda wakaongea na wazazi wake na wakasameheana. But guys, niambie, 6 good Years mtu kama anapunish wazazi wake, wazazi wenye walimpenda, wazazi wenye walimtakia all the best. Juu huyo mzazi hata akienda kumwambia head teacher hivyo, hakuwa anaenda kumwambia juu anachukia mtoto wake. Unaona, alikuwa anaenda at least mtoto wake arudi form, lakini bagi nayo ni nani? We, watu wa bangi tu ndio wanaweza elewa. Saizi mtu akisema, akisikia tu nikiongea hivyo, hata kuna watu wa bangi mtu anaweza nitukana, okay? Lakini it have costed a lot of people. Yeah, so guys, it's very sad, but I thank God the hospital yenye Jane alikuwa, that is KU referral, they have agreed to give the body without any pain after kuongea na familia, and at least saizi familia wanafikiria venye watazika hiyo mwili 3 years, waende wakafanye matanga ya mtoto wao. Guys, hey, hiyo nayo ni mzito, it's hard, but may she rest in peace.